Warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nastahdihi wa nu'minu bihi wa natawakkal alayhi wa nuthni alayhi alkhayra kull. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. La ilaha illa Allah ufni biha umri. La ilaha illa Allah yughfar biha dhanbi. La ilaha illa Allah akhlu biha wahdi. La ilaha illa Allah alqa biha rabbi. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Nabiyyan ataahu Allahu shaja'ata Musa wa shafaqata Harun wa 'azmata Sulaimana wa iqdama Daud wa bawasata Yahya wa rahmata Isa wa sabra Ayyub. Balagha al-ula bikamalihi kashafa ad-duja bijamalihi wa 'azmat jami'a khisalihi sallu alayhi wa alihi. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal fajr wa layalin ashr wash-shaf'i wal watr. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kawthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Ndugu zangu, kwanza nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalal, lakini pia na sala na salamu zimwendee Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna iddata shuhur inda Allahi 12 shahran fi kitabillah, idadi ya miezi kwake ni 12. Katika miezi 12, minha arba'atun hurum, katika miezi hiyo kuna minne mitukufu, mitatu imeongozana, mmoja umejitenga. Uliojitenga ni Rajab Mudhar, ni mwezi mtukufu wa Rajab. Allah anasema fala tadhlimu fihinna anfusakum, msizidhulumu nafsi zenu ndani ya miezi mitukufu hii kwa kutenda vitendo viovu na vichafu ndani yake, au kutotilia manani na matukufu mengi yanayopatikana katika miezi ya namna hiyo. Miongoni mwa miezi ni huu tuliokuwa nao, mwezi wa Dhulhijja. Mwezi huu ni mwezi mtukufu kuliko hiyo mingine, unashindia wenzie kwa utukufu, na utukufu wake ndani yake una layali na ashr, una masiku 10. Katika masiku yote ya mwezi, hizi siku 10 zinashindia siku zilizobakia. Haya masiku haya Yamesababisha mwezi huu ukawa na utukufu kuliko mingine mitatu iliyobakia kwa utukufu wake. Na alhamdulillah, lazilna ahyaan, Allah ametuwafikisha masiku 10 haya tupo nayo mpaka leo, na leo tuko ndani yake. Haya masiku yamesimuliwa na haya masiku yameapiwa ndani ya Qur'an. Wal fajr, na hapa kwa wakati wa asubuhi, wa layalin ashr, na ninaapia siku 10 za Dhulhijja. Layalin ashr ni hizi siku 10 hizi. Inna Allaha la yuqsimu illa bi'adhaimil umur. Mara nyingi Mwenyezi Mungu haingizi pahala kiapo akaapa hasa, ila huapa kwa mambo matukufu, huapa kwa mambo makubwa. Innal adhaima kufuha al'udhama. Na siku zote mambo makubwa kiboko yake ni watu wakubwa. Na ilikuwa haina haja Allah akaapa, lakini liwaqida almasala, atakakutilia mkazo. Hizi siku 10 hizi Mwenyezi Mungu kazipa kiapo cha wallahi. Angalia Allah anaapa mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ma min ayamin al-amalu salih ahabbu fihinna ila Allah min hadhihi al-ayyam, yani ayami min Dhulhijja. Ma min ayamin, hadithi ya Ibn Abbas anasema hakuna siku yoyote. Nikisema siku, mwaka una siku ngapi mabwana? 360. Katika hizi siku zote za mwaka, ma min ayamin, hakuna siku yoyote al-amalu salih, amali njema, jaulat, amali njema, saum, amali njema, sala, funga na chochote, ahabu ila Allah, inamridhisha zaidi ya Allah, inampendezesha zaidi ya Allah kuliko chochote, kama amali hiyo itakaotendwa masiku haya. Na ukijua ndivyo hivyo, basi mpaka zile siku za Ramadhani shekhe haziondi ndani katika haya masiku haya. Ramadhani ina nafasi yake. Shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani umefanya kutajwa ndani yake Qur'ani, yani umetajwa, umesimuliwa ndani ya Qur'an. Ar-Ramadhanu yakfihi fakhran annahu unzila fihi alquran. Ramadhani ina fahari kwa sababu imeshushwa ndani yake Qur'ani. Ramadhani ina fahari kwa kadha wa kadha, anna alhasanati fihi tatadhaaf, mazuri mengi yanapata ziada ndani ya Ramadhani. Raka'atun fi Ramadhani bi alfi raka'a, rakaa moja utakaoipata mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ibrahimu Nakhai anasema hizi unahesabia rakaa 1000. Pamoja na yote haya, hizi siku zinashindia siku za Ramadhani. Labda zile siku za 10 la mwisho. Kwa hiyo ni siku ambayo ukifanya amali yoyote inamridhisha Allah kuliko siku zote. Abu Qatada anasema ukiona miusimu ya kheri, zile siku ambazo matendo yana venyu, yana extra, yana ziada, ukifanya jambo moja linaonekana kubwa kutokana na ule wakati, basi hata dhambi yake ni kubwa sana. Tunasikitika wale ambao hata hawana habari kama tupo ndani ya masiku 10, bado wanaendelea kuzini, kusengenya, ulevi, kuacha sala na mengine. Hawa wanatafuta janga. Inawezekana kabisa safari hii masiku 10 haya Kwa sababu umeyatumia vibaya, ikawa ndo chanzo cha wewe kwenda motoni na kulaaniwa. Waweza ukapata laana kubwa, ulaika la'natullahi alaihim. Inawezekana ikawa laana ya Mwenyezi Mungu wal malaika wan nasi ajma'ina ikakupita ndani ya masiku 10 haya, ikakupata kwa sababu unafanya vitendo vya laana. Ni masiku adhim, ni masiku ya kujipinda sana haya masiku. Mitume waliteleza kibinadamu waliopita, walipatwa na haja kibinadamu, na wengi mambo yao yalifunguka kipindi hichi. Siku mosi, mwezi mosi juzi, siku ya kwanza ni siku ambayo Nabii Allahi Adam alayhi salam baada ya kufanya makosa akarudi kwa Allah na Allah akamsamehe. Alimsamehe tarehe ya kwanza katika haya masiku 10, siku ya kwanza. Fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alayhi innahu huwa at-tawwabur rahim. Nabii Adam akaanza kutubu, rabbana inna dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana lanakunanna minal khasirin. Alivyotubu, qulna ihbitu minha jamia fa imma yatiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Nabii Adam, Allah anatuthibitia sema faazallahuma shaitan, akadanganywa, akatelezeshwa, akafanyishwa mistake na shetani, akawatolesha peponi. Alifukuzwa akashukia India mzee Adam. Wakati anakuja ulimwenguni mambo magumu. Peponi alikuwa hana shida ya kununua nguo, hana shida ya kutafuta riziki, kila kitu kilikuwepo. Lakini Iblis kati ya uchonganishi kati ya yeye na Mola wake akaghadhibikiwa, akashushwa maisha, huwezi kula mpaka utafute. Kashushiwa kwenye upepo India huko, mke wake kashushiwa Saudi Arabia huko. Watu walikuwa mke na mume washazoeana. Hebu niambie, kutoka India mpaka Saudia mpaka aje kuonana lini? Semeni wenyewe. Muda wote baba yetu Adamu analia, sijui hata alikula nini. Shuka usiku huko majabalini, kajikuta iko juu ya mti, upepo umemnyakua tu, aelewi anapelekwa wapi. Siku hiyo alivyomwasi Allah, Allah alikasirika, alifukuzwa mpaka nyoka alikuwepo huko, unzilatil hayy. Mwenyezi Mungu kishakasirika. Hasira ya Mwenyezi Mungu ni kali, inna batsha rabbika la shadid. Alivyofukuzwa kushuka, akaleta toba ya dhati. Haya masiku 10 ikakubalika toba yake. Na wewe una magumu mengi, pengine una ghadhabu za Allah. Almaasi huwa musabbabu hirmanu rizqa, dhambi unazozitenda zinasababisha madeni, chaka, kunyimwa riziki, inawezekana tabu zote hizi. Asema dhahara alfasad fil barri wal bahr bima kasabat aidi nnas, ufisadi, ubaya umeenea bara na baharini, kote huko uchafu, ukija huko uchafu. Linudhiqa ba'dha alladhi amilu la'allahum yarji'un. Kwa hiyo kupitia haya maasi watu wanaoyafanya, tutawadhiki kwa baadhi ya vitu, si vyote. Baadhi ya dhambi tu watu wataingizwa katika mashaka, pengine wakarudi kwa Allah. Sasa hizi dhambi hizi zina uhakika kutunyima sisi maisha mazuri. Kipindi hichi we babako ni Adamu na Adamu min turabin, mwige babako ni kipindi cha kumlilia Allah, sio kipindi cha kutarakib katika maasi. Hichi ni kipindi umlilie Allah, umwambie ya Rabbi, ikiwa Nabii Allahi Adamu ulimghufiria kipindi hichi, na mimi naomba unisamehe ya Rabbi. Na Mwenyezi Mungu amekaa anataka kutusamehe tu, na Allaha yabsutu yadahu billaili liyatuba musiu nahar.
Mwenyezi Mungu mchana amenyoosha mikono yake kwa hamu, anasubiri toba ya alofanya balaa usiku apate kumsamehe. Anasubiri tu muda wote. Wayabsutu yadahu bin nahar liyatuba musii'u layli wayabsutu yadahu bil layli liyatuba musii'u nahar. Usiku pia ananyosha mikono yake alofanya balaa mchana ili apate kumsamehe. Lakini wewe hutubii. Mpaka mmoja akajisifu, mimi tasameheka, mimi ana muziniyun, haya kuna mzinifu kama mimi, ana mushiribun, kuna mlevi kama mimi, ana mukhtiun, haya kuna ambaye kuna dhambi ameiacha kama mimi, dhambi zote nishamaliza. Mukhtiun tikraran wa mikrara, mwenye kufanya dhambi kwa kurudia rudia, mzinifu, mlevi, tasamehewa hata mimi. Aliposema sifa hizo, na Allah naye akataja zake tatu: ana mughfirun, ana satirun, ana kafiun. Mimi nastiri, mimi nakutosha, mimi nakusamehe. Ikiwa wewe ni mukhtiun, ana mughfirun. Ikiwa wewe unakosa na kosa, mimi kazi yangu kusamehe, kusamehe, kusamehe. Ikiwa wewe mzinifu, ana satirun, takustiri. Midamu hujasema sema tu na kujiintroduce, inna Allaha la yuhibbul jahra bisu. Hujajisifu sifu sehemu mimi nimefanya kadha, basi insha Allah takusamehe, takustiri. Thalatha bi thalatha, matatu kwa matatu. Sifa za kiumbe na za Mungu zipi zitamzidi mwenzie? Za Allah zitazidi, za Allah zitazidi. Siku ya pili Nabii Allah Yusuf alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam ametokea kwenye misukosuko mingi mpaka akataka kufanyiwa machafu, na si mwanamke mmoja, wanawake wengi. Qulna hasha lillah, wakamtoa sifa ya kibinadamu kwa uzuri uliokuwaje wa fitna. Asema rabbu asijna habbu ilayya mimma yad'unani ilayhi. Kwa hizi fitna za wanawake, kupendwa na wanawake wala si kheri, kupendwa pendwa tu hivi, upendo kwa mpango, wala usijivune wananipenda. Hapana, huo moto huo. Alipendwa Nabii Allah Yusuf na wanawake. Kama ni status, yeye alikuwa na status nzuri kuliko sisi wote. Kama ni uzuri wa maumbile, hakuna anaingia hata dharma moja kwa Nabii Allah Yusuf. Na alilazimishwa, walaqad hammat bihi wa hamma biha. Lakini Nabii Yusuf asema ana maktub fi samai minan nabiyyin, mimi ni nabii kutoka mbinguni na siwezi kufanya kitendo kibaya. So wanawake wote wanamlilia. Alimwomba Allah subhanahu wa ta'ala akakae jela, bora aishi jela ya dunia, lakini aepuke fitna hizi. Na mwenyewe akasema, na kama nitakuja kufanya nitakuwa miongoni mwa wajinga wakubwa walioikosea nafsi yao. Siwezi kufanya jambo hili, ya Rabbi nisaidie. Fastajaba rabbahu, Mwenyezi Mungu akaikubali dua yake, akamwepushia fitna za wanawake. Akaenda gerezani. Dua hii aliomba Nabii Allah Yusuf, dua hii ilikubalika, ilikubalika siku ya pili ya siku hizi za Dhulhijja. Wewe una ndugu yako kila siku unamwombea hidaya, hasa mzazi wako aache ushirikina, aache ulevi. Basi ndio kipindi cha kujipinda kumwombea Allah. Basi ikiwa dua unazikubali kipindi hichi, basi naye mwepushe na fitna, mwepushe na ulevi, mwepushe na utariku sala, muongoe mke wangu kama ulivyomsafisha na kumweka mbali na fitna Nabii Allah Yusuf. Alipoenda jela hakuna alomfuata tena kule, kafitinika na fitna Sayyida Zulaikha na Niswa fil Madina na wanawake wengine. Lakini siku ya tatu baba yetu mpenzi Nabii Allah Zakaria alimkuta Sayyida Maryam, akamkuta katika mihrab, wajada indaha rizqa, ana vyakula matunda ya miusimu mbalimbali. Hisia ya kibinadamu ikamjia Maryam, min aina laki hadha, hivi vitu unatoa wapi wewe mtoto wa kike? Hawa Mayahudi hata si waamini, waweza akaja akakupanga panga na hizi shutuma za mimba hizi.
Nani anakuletea vyakula hivi? Akamtuliza mzee Zakaria asema huwa min indillah, usishangae mimi kula vitu hivi hivi moja kwa moja vimetoka paradise peponi. Inna Allaha yarzuqu man yashau bighairi hisab, Mwenyezi Mungu anamruzuku amtakaye pasi na hesabu. Hii ni riziki, rizqun karim. Mwenyezi Mungu kaletea moja kwa moja, malaika wake kaleta na kula, na hata nikikupa haviishi, Mwenyezi Mungu analeta. Nabii Zakaria akasema la haula wala quwwata. Maryam msikitini, hakuna shamba, hakuna chochote, matunda yanapasua sakful masjidi, bati za msikiti yanadondoka hapa hapa. Akapata mawaidha makubwa pale pale, akaelekea mihrab. Sasa Mwenyezi Mungu, wewe unamruzuku umtakaye, mimi sina mtoto, shida yangu ni mtoto, nimejitahidi kwa mawaidha haya na karama za mtoto huyu, hebu ya Rabbi na mimi nipe mtoto. Pale pale ukamshukia wahai Nabii Allah Zakaria, inna nubashiruka, tunakubashiria sisi mtoto na jina tunakupa ismuhu Yahya. Nubashiruka bighulamin ismuhu Yahya, tunakupa mtoto ambaye hatujawahi kumpa yote katika ukoo jina kama hili. Maana ya Yahya uhai, amekuja kukuhuisha wewe, ilikuwa ipotee athari yako. Ya Rabbi, unanipa mtoto? Ambia naam. Rabbi jalli aya, siamini, hebu nipe ishara. Ambia ayatuka alla tukallima nnas thalathata ayamin, utakuwa unashindwa tu kuongea na watu, utakuwa bubu, lakini mdhukuru Mwenyezi Mungu kwa wingi kipindi hichi. Na mkeo ataanza kupatapata afya kidogo. Tahamaka Jibrail akapuliza uterus ya mkewe Saida Zakaria, akapata mimba siku ya tatu ya haya masiku 10 haya. Mnaona masiku madogo haya. Na wewe umezunguka waganga na waganguzi, unajua kinachokusumbua katika maisha yako. Basi hizi siku 10 hizi ndio kumlilia Allah Rabbul Izza. Siku ya nne ni siku tukufu sana, alizaliwa Nabii Allah Isa ibn Maryam. Nabii Isa yeye na mama yake Allah alimjalia kuwa miujiza mikubwa. Hivi mwajua vile alivyozaliwa Isa bila ya baba, na hata mama yake naye vile vile kaja bila ya baba. Na Allah alimjalia Isa ni aya yake. Na Nabii Allah Isa Allah ambia tutakukadiria we kufisha na kuhuisha biidhni, kwa idhni yangu. Na Nabii Isa aliyafanya mengi kabisa, ruhullah. Siku ya nne Maulidi Isa alayhi salam. Lakini siku ya tano ni siku ambayo Nabii Allah Musa naye alizaliwa alayhi wala nabiyina salatu wassalam. Ni siku muhimu sana. Lakini pia siku ya sita ni siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa kheri zote Mtume Muhammad. Mtume alikunjuliwa kheri siku ya sita. Ama siku ya saba ni siku adhim, ni siku ambayo milango 30 ya dhiki na shida yote ya jahannama inafungwa, na milango 30 ya faraja lisaimina walqaimina warukai sujudi. Itakuwa milango 30 ya faraja kwa kila yule ambaye ana dhiki, ana tabu, Mwenyezi Mungu atamfungulia mambo yake. Siku iliyofuatia Nabii Allah Yunus alayhi wala nabiyina salatu wassalam anatolewa kwenye chewa katika dhiki na kuendelea. Na siku nyingine itakuja siku ya Arafa. Atakayefunga siku hiyo atapata ofa ya madhambi, kufutiwa madhambi ya miaka miwili uliopita na ujao baadaye. Kwa hiyo hizi siku 10 hizi wanawazuoni wakasema tutende kheri sana, kwa sababu siku 10 hizi Mtume alisema amali yoyote itakayotendwa. Sasa kuna amali kubwa ambayo ni amali ya jihad. Mabwana, jihadi si kitu cha mchezo. Mujahid fi sabilillah, mtu akienda jihad kama atapigwa uta au panga au jambia, ile damu kabla haijadondoka katika ardhi anasamehewa madhambi yake yote.
Jihadi ni jambo kubwa. Masahaba wakamuuliza Mtume, walal jihad, hata jihadi haioni ndani kwa masiku 10 haya? Wallahi akasema walal jihad, hata jihadi haioni ndani. Umeona habari hizo? Hata jihadi haithubutu kusogea, illa rajulun kharaja bimalihi wa nafsihi, labda mtu ambaye ameenda jihadi ambayo alivyoenda kule jihad mali yake yote ikateketea na yeye mwenyewe akateketea, haijarudi mali wala nafsi. Ndio naweza ukamshabihisha na mtu ambaye amesimama qiyamu laili ndani ya masiku 10 haya. Unaweza ukafananisha na mtu ambaye amefunga ndani ya masiku haya. Unaweza ukafananisha na mtu ambaye ametoa sadaka. Je, hamuoni ni zawadi kubwa tumeletewa, lakini watu wanashangaa ndo yanapita masiku 10 haya. Ndio maana Allah akayaapia. Sasa kuna baadhi ya amali ambazo itakiwa zifanyike ndani yake. Amali ya kwanza kabisa, wanawachuoni wanatuambia taubatan sadiqa, ay taubatan nasiha, toba ya kikweli kweli. Kipindi hichi watu watubie, warudi kwake Allah, watekeleze sharti zote za toba biakmaliha, wamlilie Mwenyezi Mungu kwa dhambi moja baada ya nyingine. Wayajibu an yatuba min jamii dhunubi. Wanazuoni wanasema, qala alulama, wayajibu an yatuba min jamii dhunubi, lazima utubie dhambi zote, sio baadhi. Wa intaba min ba'dhiha, kama utatubia baadhi ya dhambi, sahat taubatuka, toba imekubalika, lakini zitabakia zile ambazo hujatubia. Kwa hiyo kila dhambi usijumlishe jumlishe, nisamee yote. Kwanza kila dhambi itekelezee masharti yake, taubatan nasuha. Jambo la pili kipindi hichi, as-salatul faraidh, sala za faradhi na kwa jamaa, na uzisali msikitini. Sala ya alfajiri wahi msikitini na kablia ipatikane. Sala ya dhuhuri wahi msikitini ipatikane kablia na baadia. Salatul asri ufike pale msikitini ipatikane kablia. Magharibi usali na salatul isha upate na zile kablia na baadia rakaa 12. Anayezisali zile rakaa 12 kwa siku, Allah anamjengea nyumba peponi. Na sala ya faradhi ikisaliwa ilivyo, yarafau anka dhaika alaishi, na kuondolea ugumu wa maisha pia. Kwa hiyo kipindi hichi sio mimi swala yangu moja, sala yangu mbili, hapana. Ni kipindi cha kujipinda. Siku zenyewe 10 tu, siku chache tu. Tumejipinda Ramadhani, tushindwe hizi 10? Tara hilo. Amali ya tatu, sadaqati. Tujibidishe sana kutoa sadaka mabwana. Ukiona msikitini kuna hamasishwa kikapu, uone aibu, hata shilingi 100 usiweke ndani yake, upate aibu ya hali ya juu kwamba na mimi nitatasaddaq. Tumefahamiana eh? Amali ya nne, unga kizazi, tembelea ndugu na jamaa, muhimu sana katika adhkari. Usisahau qiyamul layl, lakini katika adhkar tumesisitizwa tusome sana adhkari ya Nabii Allah Yunus, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Na adhkari hii ina miujiza ndani yake. Kwa kifupi ni jina lake Allah hilo, idha du'iya bihi ajaba wa idha suila bihi a'ta, akiombwa kwa jina hilo anatoa, akiitwa anaitika. Aliitwa na Sena Yunus akamuitikia. Allah asema fastajabna lahu, tulimuitikia. Wanajainahu minal ghammi wa kadhalika nunjil mu'minin, tukamuokoa na tutawaokoa kwa dhikri hii waumini. La ilaha illa anta subhanak, pamoja na takbirati, pamoja na takbirati na tahlilat na tahmidat, subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah, wallahu akbar. Lakini pia miongoni mwa khairati ni saum, japokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuonekana akifunga hizi siku, Lakini Saida Aisha radhiallahu ta'ala anha anasema Mtume alikuwa anafunga sana mpaka tunasema pengine hatokula mchana. Kwa miongoni mwa khairati saum, katika hizi siku hizi tufunge, wala hatukatazwi, isipokuwa umeshindwa kufunga ile siku ya Arafa, usikose, usikose kabisa Arafa, muhimu sana. Kisha miongoni mwa khairati za umuhimu sana, almusamaha karim, kusameheana. Tupeane mkono wa kheri. Hizi siku usiwe na kifundo hata na mtu mmoja. Unakosewa tunajua, lakini msamaha ni kitu muhimu, na mwenye kuomba msamaha huyu ni mtu wa peponi, na mwenye kusamehe watu. Usikubali kumwekea mtu kifundo kwamba mimi siwezi kumsamehe, hata nifanye nini. Kipindi hichi jitahidi msameheane, na kipindi hichi usikubali kulumbana lumbana, kugombana gombana. Sababu ndogo tu kwa daladala uko tayari kutiana makofi, unakunja kanzu. Hapana. Mara nyingine unaleta vurugu mpaka msikitini, mpaka marakizi. Hichi sio kipindi chake hichi. Hichi ni kipindi cha kumtafuta Mungu, Mungu na wewe, wewe na Mungu. Hichi kipindi Ibilisi hajafungwa, kwa hiyo atakuletea kila action ili ufeli. Ibilisi atakuletea, kwa sababu Ibilisi anajua, Ibilisi ni msomi na anampoteza mtu kiusomi, hampotezi mtu kwa ujinga ujinga. Kwa hiyo hayo hayo mazingira yako ya kisheshe atakuletea hayo hayo. Hayo hayo ya kishekhe atakuletea hayo hayo. Tatoa mawaidha, atakuja mwingine atakukanyaga kanyaga hapo hapo. Ibilisi akamwambia huyu jahili huyu. Huyu jahili, na utamwambia wewe jahili nini? Naye atakuongezea kubwa zaidi, wewe utakuwa mnafiki naona. Shekhe shekhe, tayari mnagombana. Kipindi hichi watu waachie dunia yao, wakomentiane wenyewe, watukanane wenyewe. Wewe mtafute Allah. Kila ukifungua mdomo we adhkar na nyiradi, ukigeuka kulia da'wa, uungu unauzungumza. Hakuna mambo ya kidunia dunia. Muda wote kipindi hichi ndo almakthu fil masjidi muallaqun bil masajida, ndo kipindi cha kufungamana na msikiti, isiwe ya alfajiri mpaka saa 5 za usiku. Wewe na dunia, dunia na wewe. Ukiingia msikitini kama ndege kwenye kiota, taka ibada iishe tuondoke zetu. Wafikiri wote waliotoka hapa japo tunadhania vizuri ndo wameenda kwa mambo ya maana sana. Mtu katoka hapa kaenda kukaa pale nje, kuna kheri gani? Ni kuto kuzinduka na haya masiku matukufu, haya masiku muhimu sana haya. Ingekuwa hata hakuna kikao cha mawaidha, kwa ule umuhimu wako, wallahi kuja kukaa msikitini ni bora mara alfu kuliko kusogelea li TV la mzungu. Sana sana ukaenda kutizamishwa vioja tu basi. Na ukimwona mtu kakaa msikitini unaona kama ni mtu aloishiwa. Taufiki tu ya Allah. Wewe ufikiri kama hao waliojitolea sabilillah, ufikiri ni ujanja wa mtu? Taufiki kubwa, ila huwezi kuona sasa hivi, ngoja ufe. Na mwingine yuko hapo hapo msikitini anahesabu siku tu, da, wallahi tumalize muda turudi nyumbani. Hakuna cha kurudi nyumbani. Ungekuwa unajua umuhimu ungesema Mungu Bwana, kama sitokuja kupata haya masiku 10 tena msikitini tena kama hivi, si bora uniue tu hapa nisiondoke nyumbani. Yana thamani ya hali ya juu, yana thamani kubwa, thamani ya hali ya juu sana. Lakini watu shetani kawekea ufukara mbele, kawekea kukosa mbele. Dunia ni mukaddara, dunia ishakadiriwa. Allah anampa ampendaye na hata asompenda. Hakuna kupewa dunia kwamba ndo Allah akakupenda, hakuna habari hiyo, hakuna hiyo habari, hakuna hiyo habari. Kwa hiyo kupitia jambo kama hili, hii ndio kheri. Kuna mchafuko wa mambo ya siasa siasa, wala mimi sio mambo yangu kuyajadili. Nilimwona dada mmoja akisema wenzetu wa upande wa kushoto wamesoma sana sekula na wana pesa. Tamam, na wana pesa. Kwa hiyo wao ukitokea ujinga ujinga hawakubali kwa sababu wababaishi. Lakini hao mashehe wengi wajinga hawajasoma, Alafu wakipewa sahani mbili za ubwabwa tu ndio tayari washalegea, kwa sababu hawana kitu. Basi haya ndio maisha tunayoyataka sisi. Masahaba walikuwa majahili wa dunia, alimu min amri al-akhirah, walikuwa wanajua akhira. Elimu ya faradhi kwetu sisi ni elimu ya dini, hii nyingine sunna tu ya maisha. Mtume ni an-nabiyil ummi. Mtume hata jina lake kuandika hawezi, lakini ametoboa na tisha dunia nzima mpaka kiyama. Na hata hao wasomi wote kama si rehma ya mtume wote wangekufa. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Mtume katumwa rehma yake mpaka kwa makafiri, mpaka kwa makafiri. Kwa hiyo sisi maisha ya kusema hatuna kitu kwanza si kweli. So sisi tunayo baraka ya Mtume Muhammad. Haya, we mwenye kitu unalewa, we mwenye kitu unakula nguruwe, we mwenye kitu unaenda uchi. Unajua kuna mtu utaona kapewa kumbe kanyimwa, na utamuona mwingine kanyimwa, wallahi kumbe ndo kapewa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukimuomba chochote kuhusu akhira anakupa mpaka kile ambacho hujaomba. Wallahu yudhaifu man yasha. Lakini ukimuomba chochote kuhusiana na dunia anapima maslahi yako. Hii hali yetu kuwa hivi, Allah katupimia ili tufike akhira. Allahu waliyul ladhina amanu, hamtosheki na maneno hayo, yukhrijuhum minadh-dhulumati ila an-nur. Mwenyezi Mungu ndo mpenzi, ndo rafiki wa waumini, anawatoa katika kiza kuwapeleka katika nuru. Mara nyingine una dunia ya ajabu, Mungu anakupokonya, anakuingiza msikitini huko, unaonekana mzee wa tasbihi. Wewe ndio umepewa sasa, wewe ndio umepewa. Hadha huwa, kwa sababu dunia ni fatara basita, ni muda mchache. Malaku dunia kullaha, waliomiliki dunia wameshaiacha. Angalia mwanamke mmoja sema walaitaka tahalu wal anamu ghidhabu, anasema ya Rabbi, watu wote wanitenge, wanichukie, wanikasirikie, nikiona wewe Mola wangu unanipenda wala sijali. Wa fauqa turabi turabu, kwa sababu kilichokuwepo juu ya mchanga, majumba, magari, yote siku moja yatakuwa mchanga, yote yatakuwa mchanga. Kwa hiyo sisi hatuoni mapenzi yake Allah ni siku kunjuliwa dunia na kuisoma dunia, kuijua hasa ili iweje. Allah ametuonesha mfano kina Nabii Allah Zakaria, yusari'una fil khairat wa yad'unana raghban wa rahba wa kanu lana khashi'in. Walikuwa wakiendea mbio mbio mambo ya kheri na wakituomba kwa raghba, na walikuwa wanyenyekevu, na walikuwa wanyenyekevu. Kwa hiyo kipindi hichi sisi wala hatuhesabu mapenzi ya Allah ni kukunjuliwa dunia. Au masahaba ridwana alaihim ajmaini, hakuna alokuwa anamiliki redio wala simu wala gari wala nyumba ya tiles, lakini hizo ndo khairul qurun, ndo zama bora zilizopita. Kwa hiyo sisi tunasema midam, alhamdulillah, hatukosi sala zetu, hatukosi suna zetu, hatutarakib katika maasi. Sisi tunasema tumefanikiwa. Na yule ambaye tunasema kwa maneno mapana, wajanja wote wameingia msikitini. Yule ambaye hajaingia msikitini bado ni mjinga wa hali ya juu, ila wajanja wote siri yao wamefungamana na dini, wamefungamana na dini. Kwa hiyo kipindi chetu hichi adhim ni kipindi ambacho cha kusameheana, kuombana radhi. Kwa nini tuombane radhi? Kwa sababu sifa ya watu wa peponi hawana mafundo, hawana maghili, hawana shahana, hawana chuki katika mioyo yao. Kwa hiyo kipindi hichi hakikisha sina mtu ambaye nimekosana naye. Lakini pia baada ya kipindi hichi kikikoma, tutakwenda kusali salatul Eid. As-salatul Eid hii tunaita Idi kubwa au Eid al-Udhiya. Idi hii ni idi ambayo imesuniwa sana kuchinja mabwana.
Kuchinja ni sunna muakkada, ni sunna imesisitizwa sana, ni sunna imegogotezwa, bali baadhi ya wanachuoni wanasema ni wajib hasa kuchinja kwa kila mwenye uwezo, ni jambo la wajib, kwa sababu hakuna amali ambayo au sadaka ambayo Allah anaipenda kipindi hicho kama amali ya kuchinja. Mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe kwa mkono wake alionekana Mtume sallallahu alaihi wasallam akichinja kondoo wawili. Alivyochinja kondoo wale alionekana akisema bismillahi na takbira, kisha akasema hadha li, huyu mmoja ni kwa ajili yangu mimi Muhammad, wa hadha li ahli, na hii ni kwa ajili ya ahli yangu, familia yangu, masharifu wangu, ahli bait. Kwa hiyo kumbe unaweza ukachinja wewe na ukamchinjia na ndugu yako na baba yako. Na kuchinja huku kuna siri kubwa sana, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambia Sayyida Fatima, mtu atakayechinja kwa ajili yake Allah, yule mnyama akianza kupigwa tu kile kisu kabla ya tone la damu kutua chini, Allah anamsamehe madhambi yake yote. Ni dogo hilo. Mpaka masahaba asema tuna nini sisi, tunapata nini katika kichinjo ya Rasulullah? Mtume asema kila unywele thawabu, na kama hana unywele, Mtume ikatoa fadhila nyingi sana. Kwa hiyo hili jambo la kuchinja ni jambo adhimu, na kuchinja ni mke na mume, si jambo la wanaume tu. Tena ubora uchinje mwenyewe. Hata mwanamke kama anaweza kuchinja achinje mwenyewe. Si kwamba wanawake kwa sababu ni wanawake hawaruhusiwi kuchinja, ila kinachotakiwa siwe na huruma. Sasa maanake aweza akamtia kisu yule akaona anatoa macho naye akamwa. Maanake Sayyidina Jibril, Sayyidina Ibrahim na Sayyidina Ismail alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, kipindi Nabii Ibrahim anamchinja Nabii Allah Ismail alimweka juu akawa anaangalia juu. Basi Nabii Allah Ismail akamwambia nigeuze niangalie chini kwa sababu usije ukanionea huruma. Yaani mchinjwaji alikuwa anamuonea huruma mchinjaji. Sasa huyu naye anaweza akachinja akamwona mnyama vile alivyotoa, mara akaachia kisu akakimbia, na wengi wanafanya hivyo mpaka wanaume. Sasa utakuwa unamtesa yule mnyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam alichinja mara moja, alafu akamwachia baadhi ya viungo yule mnyama, akawa anamstarehesha, akawa anamstarehesha. Na hata we mwanaume kama upo, kama mkeo anaweza kuchinja, mwambie chinja tule. Lakini ndo kama hivyo, arrijal qawwamuna ala nisa, basi wanaume wameachiwa kila kitu, haina neno. Na hata we mwanaume kama huwezi kuchinja, tafuta wachinjaji. Wewe kuna watu wana maajabu, mimi nikiona damu kichwa kinazunguka. Kinazunguka nini? Hayo ndo mambo ya kiume hayo, sawa eh? Na kinachofaa kuchinjwa supa, ngamia, ng'ombe, kondoo ambaye tayari ashafikia mwaka mmoja. Sije ukaja kuleta kijibuzi sijui kijikondoo cha miezi miwili, takiwa hurufu mbaham. Kondoo ameshatoka na mapembe kabisa, kakomaa vizuri. Alafu usimpe Allah vitu vyenye aibu vyenye ila kilema. Inna Allaha tayyibun la yaqbal illa tayyiban, Mwenyezi Mungu ni mzuri, hachukui ila vizuri. Na ukiangalia watu wengi kuchinja mabwana tunaweza. Maanake hebu angalieni, nikuulizeni wenyewe, kwa waganga mbuzi wangapi tushapeleka? Ule ukweli, si mbuzi, ng'ombe. Mnaambia huyu ndugu yenu roho inamtoka sasa hivi, tupate ng'ombe, unapeleka Sheikh. Lakini si hivi, umeenda mara ngapi kuoa? Unaambiwa bwana ng'ombe 9, tutatoa bwana 3, zinapatikana wapi? Umejenga ndo huna uwezo wa kuchinja. Hatujajua tu ile thamani yake, lakini tungejua thamani yake tayari ushaandaa kichinjo. Futiwa madhambi. Alafu ile ni sadaka bora, na si mnajua sadaka mambo yake mabwana. Sadaka ishfi mardhakum bisadaqa, jitibieni maradhi yenu kwa sadaka.
Lakini sadaka tajribu larzaq, inavuta riziki. Tieni umri wenu kwa sadaka. Kwa hiyo pia usishangae Allah akakufungulia mambo yako kwa sababu ya kichinjo hicho. Kwa hiyo hichi kichinjo hichi tukipanie kwamba tutamchinjia Allah subhanahu wa ta'ala. Na vile vile kama ng'ombe wanaweza wakashia watu watano, watu nane kama ngamia, sawa eh? Lakini isiwe kijimbuzi ndio eti familia nzima mnachinja, hiyo haipo. Mbuzi mmoja watu nane. Wanachuoni mpaka ameeleza uzito wa kichinjo kama ng'ombe lile jing'ombe watu watano, sambuzi watu wanane. Au ndo unamuona hapo Sheikh Hamisi anachinja ng'ombe wake na wewe unatoa 10,000 yako, Sheikh na mimi niongezee chinjo. Wasema hiyo itakuwa sadaka kama sadaka zingine, so chinjo hii. Sawa eh? Lakini mfano ng'ombe sijui ni laki ngapi, kwamba mimi nikitoa laki na wewe laki, watu watano tunamkamata huyu ng'ombe, basi mwaweza mkashare. Na mafurudhu si kwamba lazima mmoja, una uwezo hata 10 wewe chinja, hata 100 wewe chinja, lakini uchinje kwa ikhlas, isiyo imeonekana idi ng'ombe 100 hapa nimedondosha, basi ndio habari hizo. Hapana, Mwenyezi Mungu hapokei isipokuwa kwa ikhlas. Fasalli lirabbika wanhar, kasali idi njoo uchinje. Alafu tutakuwa tunaendelea na takbira. Kuna takbira zilizokuwa na taqyid na mutlaqun, kuna takbira zilizokuwepo huru. Ile siku ya Idi tunapiga takbira kweli kweli nyingi nyingi, na kuna muqayyadun, kila baada ya sala tunaleta kiasi. Tumefahamiana vizuri? Kwa hiyo sasa haya ndo masiku yetu 10 matukufu. Chonde chonde yule ambaye hakuthubutu kufunga, inshallah ajitahidi kuanzia kesho. Leo asimame, alafu kesho maana tunatofautiana kidogo, na waliotangulia itakuwa ni Arafa yao na kuna waliochelewa Ijumaa itakuwa ni Arafa yao. Sasa mimi nasema funga siku zote, ili ukikosa huku upate kule, kwa sababu vitu kama hivi sio vitu vya kujiamini sana. Mimi nina uhakika Arafa leo, ikiwa sio Sheikh, si utakuwa umekosa, utakuwa umekosa. Lakini kwa kipindi hichi huo utata utata hakuna. Mashekhe mnatuchanganya, unachanganywa na nani? Wewe funga zote. Tumefahamiana vizuri? Funga zote yaishe, kwa sababu kilichokuwa mwiko ni mambo ya Ramadhani. La tukaddimu Ramadhana biyaumin wala yaumain. Ramadhani ndio mwiko, haitaki kucheleweshwa wala kutangulizwa, kwa wakati wake. Man sama Ramadhan biyaumin yushaqqu fihi faqad asa Abal Qasim, anayefunga siku ya Ramadhani yenye mashaka atakuwa amemwasi Mtume sallallahu alaihi. Lakini kama hii we swali funga tu zote, kwamba kesho Alhamisi ni Arafa ya jamaa, hebu amka na saumu kama ndio leo. Haya sasa, kama kesho ni Idi, Mtume sallallahu alaihi wasallam ilishai kutokea akafungulia leo afu akasali Idi siku inayofuatia. Sawa eh? Alimradi tufunge inshallah, kwa sababu kama Ijumaa ndio Idi, basi utasali Jumamosi lakini usizikose. Sisi tunaposhikilia kwenda kuanza malumbano tu, mimi nakwambia Saudia leo huu ni muda ambao unapoteza wakati. Wanaume hawaongei sana kazini, kazini tu. Ndugu yangu, tokea asubuhi hata tasbihi 10 huna wewe, maneno tu, mibishano tu, hakuna habari kama hii. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, tumuombe Allah, tumuombe Allah atuwafikishe tena, kama umri upo tuyapate tena masiku kama haya. Lakini kwa sababu kipindi hichi kinajibiwa, pia muombeni Allah atupunguzie ukali wa maisha. Pia maisha yashayakadiria, tunamwomba Allah atujalie tufanye tu harakati ya dini, riziki zetu zitufuate mpaka msikitini, na hili linawezekana.
Kimtegemea Allah, kaahidi, waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuhu, anayemtegemea Allah, Allah anamtosheleza. Lakini wayarzuquhu min haythu la yahtasib, atampa riziki pale ambapo ni kwa surprise, na kwa Allah yote yanawezekana haya. Unakuta wewe riziki zako, maanake riziki zetu ziko hapa hewani tu, Allah anaziseti. Wewe uko msikitini, riziki inakuja msikitini. Kipindi mimi wakati naanza darsa hizi, wallahi nilikuwa sina hata kazi. Kwanza niliacha kazi, nilikuwa na mroli na ulaza hapo, nikaachana nao, nikaona utanitoa roho. Hakuna mtu anaweza kutumikia mabwana wawili, umtumikie Allah afu umtumikie mwingine. Kaachana nao ule mroli. Basi kazi zangu msikitini tu. Sasa kisikiti kile cha Takwa pale Takwa kuna waumini wangapi pale? Basi nikishanyanyuka kwa darasa yangu kama hivi, nikirudi nyumbani nashangaa nina 50,000. Hela nyingi sana enzi hizo, miaka 10 iliyopita. Pesa nyingi hiyo. Mashallah, shekhe, acha bwana shekhe bwana, darasa hizi bwana. Basi Allah anatumatuma watu. Umeona aliotengenezesha nguzo hizi, kama sijakosea sana, mzee wetu wa Tabora Mzee Suleimani, Allah mrahamu, namkumbuka kwa kheri. Yule mzee nikija msikiti huu ananivizia, nikienda Bilali ananivizia. Basi kila nikikutana naye 20,000. Wallahi, alafu mpya, hasa hela ikiwa mpya ina mambo yake. Mpya kanipa. Wallahi hajawahi kunitoa mkono mtupu hapa msikitini yule mzee. Na siku nikifika Tabora tatafuta kaburi lake liko wapi nikamtilie dua. Alafu wale wazee sijui siku hizi wameenda wapi. Ufikiri hata sijui wako wapi. Wazee ilikuwa kila msikiti nakutana nao napata mpunga. Hawanitoi upepo, alikuwa ananijaza upepo. Siku hizi siwaoni bwana. Siku hizi Allah kaamua kusimamia mwenyewe. Umeona eh? Wallahi. Basi nikawa na nawiri, sina kazi ya kufanya tena. Nikikwambieni mtashangaa, darsa zinaendelea, mimi kazi yangu mimbari tu, magharibi mpaka isha. Na siku nikifika msikitini, kama kuna jambo, mfano kuna dawa kama hivi, Sheikh bwana, tunaomba si leo tufanye vipindi, basi mimi nitakaa pale mpaka ule muda nishampa Allah, nishampa Allah. Basi imeenda hivyo hivyo, mara nikaonekana nina kijibaskeli, mara kijibodaboda, mara kigari changu kibovu, mpaka tunafanana nacho waumini hao sasa. Bwana huyu usalama huyu, kazi hii kuzunguka msikitini afu na gari, huyu usalama. Msikiti wetu wa Mtunyungu, anaona shehe leo kaja na renji, leo kaja na benzi, ana kodi zile si zake, ana makeke yule. Allah kaleta. Kuna bwana mmoja anaitwa Juma, nilikuwa nafanya naye darsa. Haya maneno nilimwambia miaka 10 iliyopita, tuko Masjid Bilali. Nikamwambia Juma, hii kazi tufanye, usiiache. Watu wa jaula wanagawana, watu hawa watatu. Watu watatu wa mwanzo kalam julus, sitting talk, wa pili gashti, watatu bayana. Sasa haya watu watatu mimi nayafanya yote peke yangu. Sitting talk ndo mimi, adab jaula ndo mimi, bayana ndo mimi siku nzima hiyo. Alafu jaula ni jaulataini, intiqalia wal maqam. Jaula zinakuwa mbili katika usubu, katika wiki, jaula ya jirani na jaula ya nyumbani. Nikamwambia sasa mimi nitafanya jaula siku zote. Sawa eh? Jaula siku zote. Tashkili yako nini? Tashkili yako nini? Nikamwambia tashkili yangu ile ya Maulana Ilyas ya zamani. Dawa yake ilianzia Qasasul Anbiya, na mimi ndo humo humo naanza na dawa hiyo, maswahaba baadaye. Basi jaula ile nikamwambia maneno haya miaka 10, nikamwambia umeona huu msikiti? Basi nitakuambia kitu huwezi amini. Sheikh Othmani Atakuja atasimamisha gari, usishangae Kiwalani mzima analo yeye peke yake. Kila msikiti hizi darsa, maanake enzi hizo tunaongea ndugu yangu, tunapita kwa Mama Chuchu, maji mpaka umu, nyungu nyungu tu. Huko kwa Biti Musa tunaipiga miguu. Hasa umeme ile Kiwalani ambayo mimi naijua mimi sio hii. Hii miujiza ya Rahmani, hapo kuna lami leo hapo, maajabu makubwa sana. Hapo lami yake ilikuwa vibaka tu ndo wamejaa. Tumefahamiana vizuri? Naam. Enzi hizo ukisema unakaa Kiwalani, mtu ambie ndo wapi Kiwalani? Watu wajua kwanza viwandani huko. Kwani watu wanakaa kule? Ambia hey, mji ule. Nikamwambia basi hizi dawa zitaendelea, tutabadilisha magari kama mavazi. Nikamwambia mwenzangu usikate. Alafu kama nilikuwa namtania, nikamwambia ukikata nitakuajiri. Ikawa akakata kamba, ikawa vile vile. Ikawa vile vile. Huyo ndo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kufungamana na msikiti sio kuchelewa. Sawa eh? Ila Allah anasema udkhul fi silmi kafa, ingia mzima mzima katika kazi ya dini. Mimi nitakwambieni kisa na amiri wangu, nimeenda kwake, ilikuwa siku tatu za masturati, nilikuwa kwenye kampuni ya Muza kule, mambo ya ufundi ufundi. Nilivyofika nikazungumza bayana ya kina mama, yule bwana faajabahu, akapenda. Unajua akanambiaje? Shekhe, we acha kazi huko, mimi nitaka kukununulia gari kubwa ili ufanye kazi zako vizuri na hivi. Si nikaacha. Akanipatia lile gari, lakini kwa udhaifu wangu mimi, sisemi wa kwake, kwa udhaifu wangu mimi basi nilishindwana naye bwana. Nilikuwa mkia wa mamba, sasa nikajikuta nipo mdomoni kabisa. Umenielewa eh? Basi siku hiyo nikakaa na huyu ndugu yangu Juma, nikamwambia haya majanga yataisha lini? Sijui tulie. Kwenye dashboard kuna mashafu, nikamwambia lete msahafu. Mtume sallallahu alaihi wasallama tabu alizozipata mwaka wa 10 tokea kupewa utume hazijai kutokea. Ala rasihim, kafiwa na mke anampenda, ili janga hili. La pili akafiwa na babake mdogo. La tatu akapigwa mawe nusu afe Taif. Hichi kipindi mtume alikuwa kwenye simanzi, kisha akashushiwa suratu Yusufu kwa ajili ya kumliwaza. Kisha akapelekwa Isra. Pale Isra ilishuka aya akiulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aya ile imeshuka na malaika 20,000 katika suratu Zukhruf. Anasema wama arsalnaka min qablika min rusulina, kitu kama hicho. Aya mafuhumu yake inasema kuhusiana na juhudi ya mitume, yani mtume kuambiwa kuna mtume alipita hakupatwa na misukosuko kabla yako, kwa ajili ya kumliwaza mtume. Ndio maana mitume wakashushwa pale, wamechoka. Akamwona Sayyidina Yunus aliyopitia, akamwona Ibrahimu aliyopitia, huzuni zote ulizozipata Taifu, unasemaje? Mtume asema basi. Sasa sura hii ilimliwaza, basi nikamwambia lete suratu Yusuf tusome. Tukasoma suratu Yusuf, ule utamu wake ikatuliza. Unajua suratu Yusuf na suratu Maryam ni sura nzuri, hata yale matamshi yake, na ndo zitakazotumbuizwa kesho peponi. Mungu atupeleke peponi. Na watu wanajua kisa cha Nabii Yusuf utamu wake ni pale watu kubakana. Watu wengi ndo wanajua hapo. Kina mafuhumu mazuri, kina sehemu tamu kuliko sehemu kama hiyo. Kitamu sana kila nukta yake. Basi tulivyokisoma kwa ule utamu wake tukajikuta tunalia hatari. Yule bwana analia, nikamwambia sasa tushapata cha kutuliza. Unajua kulia ni dawa. Ukiwa una uchungu mwilini, ili usipate stroke itakiwa ulie, utoe machozi mengi. Kulia ni tiba. Nikamwambia tushapona. Alafu tulivolia nyoyo zikalainika.
Nikamwambia kuanzia leo, kwa dawa tulioipata hapa mimi na wewe, kuanzia leo tuache kazi. Najua tutasemwa sana, ndo madarueshi wenyewe hao. Nikamwambia huu darueshi tunauanza mwanzo mwisho, Kiwalani kila siku tuelezee mtume mmoja baada ya mwingine, tuchukue takaza ya mitume 313 wale marasuli kwanza wa 25 tuwamalize wa Qur'ani. Nikamwambia ndugu yangu, tutatoka fi dunia wal akhirah. Ndo zikaanza asili hizi dawa. Zilivyoanza kwanza dawa yetu imekuwa, alafu tumezidi kusogea na Allah karibu, na Allah akafungua akatengeneza mambo ya dunia. Sasa ufikiri leo kuacha ni mchezo
Lile gari la usuzidi, lile gari lilokuzidi umri kalirudisha.
eh? Lile sijui kama sijui lishaingia kaburini tena, hata sijui. Lakini pia siku ya leo hizi siku 10 hizi tumejipinda alhamdulillah kumwomba Allah usiku na mchana. Hawa mabwana nikikwambieni, si mnaona nimekunywa hizi funda mbili za maji, yani ndo nimefuturu hivyo. Hawa mabwana Sheikh Nasoro na huyu, nikawaambia kuna jambo letu tumeomba hizi siku 10 zote usiku na sala za mtume nyingi nyingi, lakini sasa nikawaambia ili lizidi kunoga, hizi siku 10 tumepania tuje mhadhara, hatujaafikishwa. Leo twendeni tukifanya mhadhara mmoja alafu tukaja kumalizia na mkesha, kesho watu wakamka na Arafa, ili jambo limepita. Nikamwambia twendeni, twendeni, twendeni. Tunafuturu nini? Nikamwambia ili Allah apende tutafuturu maji. Umeona eh? Muhanga. Ndo leo muda umeisha, si kawaida yangu nikachukua lipikipiki lile kama mwenda azimu njiani. Huku naenda kofia inakaa hivi. Kasema sasa nikikutana na trafiki akiniambia helmet iko wapi, naambia kwa dharura hii hapa. Mbio mbio. Mbio mbio, alhamdulillah. Tumekuja tumefanya muhadhara, na nikajua leo muhadhara leo kweli Allah ameukadiria, kwa sababu siku zote tunakuja hatukuti watu watukufu, watu wa da'wa. Tulivyoona kundi hivi tumeona hii ni kheri. Shekhe, kuna watu na viatu, sawa eh? Shekhe mmoja alikuwa akiambiwa na mwanafunzi wake sawa sawa, anaambiwa shekhe, niombee Mungu. Akamwambia nitakuombea. Kila siku anamwakhirisha. Siku moja akamwambia shekhe, niombee dua. Akamwambia basi nakuombea, Allah akujalie uwe mtu. Alafu shekhe kaondoka zake. Likampa maswali mengi kichwani. Shekhe kaniona mimi dudu au mafuhumu mukhalafa, au kaniona mimi nyani, dua gani kaniombea? Eti ananiambia kabisa, nakwambia nakuombea Allah akufanye uwe mtu. Aha, akashindwa, akaenda ambia shekhe, dua gani umeniombea? Unaambia mimi niwe mtu. Ambia Mungu akufanye uwe mtu. Vipi? Ambia twende. Akaenda naye mpaka sokoni. Shekhe yule alikuwa wali fulani. Alipofika kule sokoni, shekhe akavua kofia. Alipovua kofia yake akamwambia, walipofika kule sokoni akaona watu wanauziana, wanauza, wananunua, nipe hiyo, nipe hiyo. Kisha akatoa kofia. Shekhe akamwambia waangalie wale watu. Ile kutoa kofia shekhe kuwatizama wale watu, kaona wamegeuka paka, wengine nguruwe, wengine mbwa, wengine nani. Yule bwana kashangaa. Alafu shekhe kavaa ile kofia yake. Alipovaa kaona wamekuwa watu wanauziana. Shekhe akamtizama, ambia Mungu akufanye uwe mtu, sawa. Umefahamu vizuri? Si Allah kishasema ulaika kal an'am bal hum adallu wa ulaika humul ghafilun. Watu wao ni kama wanyama, ila wao wamepinda na kupotea zaidi ya wanyama na wameghafilika. Kwa hiyo kuna watu wana vitendo, si watu tena, ila nyinyi mnawaona watu. Mfano tariku sala, hata awe mkeo unastareheka naye, ndo mtu yule. Siku ya kiyama atafuliwa nguruwe tena mweusi, kisha kuwa nguruwe. Sasa sisi tumefurahi tulivyokuja msikitini, tumekutana na watu tumevamiana vizuri. Hey, watu ni watu wanaoharakika katika dini, au ndo watu. Tumefahamiana vizuri, na sisi Allah atujalie tuwe watu, semeni amin. Unaweza ukajikuta si mtu.
Kumbe ni chui mtu, huwezi ukajua. Allah tufanye tuwe watu tena watu bora.